Ukiangalia mengi katika masomo yake Qur'an inatupa hope na amal. Allahu Ta'ala anasemaje? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kilichonivuta zaidi katika aya hii, Mwenyezi Mungu kumuinclude muttaqin walladhina idha fa'alu fahisha. Anasema pepo imeandaliwa watu wenye sifa hizi, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra alkadhimina alghaidh al'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahisha. Muttaqi anafanya fahisha, hakukatishi tamaa Allah. Ndio maana mmoja katika ulama anasema Mwenyezi Mungu anakupa neema zaidi ya tano pale unapomuasi. Unamuasi huku amekupa neema ya kwanza, kwamba amekupa neema ya afya. Kama siha na afya, ungeenda we kutafuta mwanamke. Una korona, mbavu zimebanwa, unahema hivi, pumzi juu juu, utakwenda kutafuta starehe au utaangalia siha yako? Pale unapokuwa na siha ndio unasema leo niko sawa, tuonane kesho. Unaasi na Allah anakupa siha. Lakini pia pale pale ambapo unaasi, Mwenyezi Mungu amekupa neema nyingine, neema ya uwezo wa kufanya kile ambacho unafanya. Ukipeleka mkono unakwenda, ukipeleka chochote kinakwenda. Lau arada Allahu laqasama dhahrak, angekupiga waqasama dhahraka, akakuvunja mti wako wa mgongo, huwezi kusimama ukawa unataharaka kalqaida walqisi. Hakuna kabisa isipokuwa Mungu amekuneemesha, una neema hata wakati unamuasi. Neema ya tatu Mwenyezi Mungu amekujalia katika neema hizo, annahu yasturuk, amekustiri. Unayafanya ya kuyafanya, hakuoni mtu yoyote, uko pembeni chemba kule umejificha, na Allah amekustiri. Na neema kubwa, hata mtu akipita akikuona kwa bahati mbaya, basi na Uislamu pia unamwambia mstiri huyo ndugu yako. Faman satara akhahu satarahu Allahu yawmal qiyama, anayemstiri mwenzake na yeye Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Yule hana haki ya kuja kusema bwana, je, nimemuona pahala fulani, ndo yale sasa, sio njia zake. Mstiri, mfuate, mnasihi, mueleze ubaya wa mambo anayoyafanya, lakini usimwalikie mitaani. Neema nyingine imekupa. Lakini neema nyingine aliyokupa Allah wakati unamuasi, annahu yaftahu laka baba tauba, anakwambia yafanye unayoyafanya, lakini na mlango wangu wa toba uko wazi, wakati wowote gonga uingie. Babu taubati maftuh, inna Allaha yaqbalu taubata ahadikum ma lam yugharghir. Rudi kwa Allah, tubu. Lakini pia amekupa neema nyingine, hiyo toba hiyo ni pahala popote wakati wowote, haina masharti kwamba lazima uende Maka ndo nikusamehe makosa yako, au lazima utoe pesa kiasi fulani ndo usamehewe makosa yako, lazima hivi hivi, popote na saa yoyote, usiku mchana. Yaftahu, asema yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'u nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'u llaili hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Wakati wowote mlango wa toba uko wazi. Na neema nyingine aliyokupa wewe mwenye kutubia, ukitubu, yubaddilu Allahu sayyiatika hasanat, yale maovu yako Mwenyezi Mungu anayabadilisha yanakuwa mema yale yale. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Neema ya mwisho, wewe si una maasi, unafanya ya kufanya yote hayo, Allah anakupenda ukija ukitubu, anakupenda, yuhibbuk. Si anasema katika Quran, yuhibbu tawabin Anawapenda wenye kufanyaje? Kutubu makosa yao.